Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka kama ni moja kati ya watu ambao huwa wanafuatilia mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na posti ya Haji Manara ambayo aliweza kuandika kwenda kwa mkurugenzi na mmiliki wa redio ya EFM pamoja na TVE. Kabla sijazungumza mengi, Haji Manara aliweza kuandika waraka mrefu, lakini baadaye hii leo ambapo Ahmed Ally akaona amjibu. Nikisome kile ambacho aliweza kukiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara anasema, kwako brother Majizo, hii ni barua ya wazi kwako toka kwa msemaji rasmi wa klabu ya Yanga. Katika redio unayoimiliki unaye mchambuzi mmoja ambaye kila kukicha ni kuisema klabu yetu kwa mabaya. Aidha atawasema wachezaji wetu, aidha viongozi wetu au wafadhili wetu, na mara kadhaa watendaji wa klabu nikiwemo mimi binafsi. Ni trend ya mwaka mzima sasa, hufanya hivyo akiwa studio kama alivyofanya hapo juu au kupitia peji zake mitandaoni, na wakati mwingine hata anapohojiwa na vyombo vingine vya habari. Tumevumilia vya kutosha bro, tumekuwa na tolerance ya kiwango cha juu na kwa muda mrefu sana. Binafsi nishalilalamikia sana hili jambo kwa mazungumzo na uongozi wako, lakini hakuna mabadiliko yote. Uvumilivu wetu unakaribia ukomo hivi karibuni. Yanga haikatai kukosolewa, lakini kuikosoa taasisi yetu kwa mambo ya uongo na wakati mwingine kwa dhihaka, tena kila wakati toka kwa mtu huyo huyo. Kwa mfano, hiki kitendo cha leo ni kuharas uchaguzi wetu wa klabu, ni kutaka kuvuruga uchaguzi huu na ni kutaka kuwapangia wanachama juu ya taasisi yao. Tunakupa muda uchunguze madai yetu wewe mwenyewe na uone hii ni sawa kwa redio yako kutumika na mtu mmoja kuifedhehesha taasisi nyingine. EFM ina wasikilizaji wengi na wenye itikadi tofauti tofauti za kishabiki. Je, mngetamani kuona uhusiano wetu wa kikazi na redio yenu unaisha kisa mtu asiye na maadili na heshima ambaye kutwa ni kusema mabaya tu ya Yanga? Labda niwaulize washabiki wetu, mnatushauri nini juu ya huyu mtu ambaye juzi tu kamdhihaki mchezaji wetu kisa mfupi? Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara, lakini hii leo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona azungumze naye kuhusiana na kile ambacho aliweza kukisema Haji Manara. Kwanza akaanza kumposti Jemedari Said na kuandika haya yafuatayo: umekataa uchawa ndio maana wanakuchukia, na machawa wanakupiga vita ili kuwafurahisha wakubwa wao. Sisi wenye akili tunakupenda, maana ukosoaji wako huo tunautumia kujirekebisha. Angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya habari, simameni na wafanyakazi wenu, vinginevyo watageuzwa watumwa wa kifikra na watalazimishwa wasifie visivyostahili. Jemedari Said, usiumbishwe, simamia ukweli. Yangekuwa ni malalamiko rasmi ya klabu, yangeandikwa na Hassan Bumbuli, sio mhamasishaji. Semaji la CAF na simama na mchambuzi wa CAF. Wana Simba, tuendelee kupiga kura, tunaitafuta milioni 100 sasa. Kama ambavyo umeweza kumsikiza Haji Manara, lakini pia kusikia kile ambacho amekisema Ahmed Ally, tuambie kwenye comment section hapo chini ushauri wako ni upi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.